Wakabarazi woye! Wanyala woye! Watoto woye! Khalwale woye! George Natembeya woye! Bana, leo ni leo. Leo ndio siku tulikuwa tunangoja hapa Lukume tufanye uamuzi wa kura. Mmeanza ile debate mmekuwa nayo katika vikao huko nyumbani pale kwa masoko. Sasa muweke kando, ukweli ndio yenye hii ambayo inatoka kwa mdomo ya President in waiting George Natembeya, Governor in waiting Boni Khalwale. Waluhya bosi shukuru na bahari shibali bahari ya Ruara. Swali ni hii, kama wewe mama uko na mimba, siku ya kujifungua imefika, mutie hospitali mtendo hanu, sio unapata akina mama wengine huko pia wako tayari, kila mtu anataka kitanda yake. Kuna siku yenye mama mwenye amelala hapa anataka kusukuma, wewe umelala hapa unataka kusukuma mwingine. Kuna siku mtu atawacha kusukuma yake aje akusaidie usukume. Kila mama, kila mwanamke huwa anasukuma mtoto yake yeye mwenyewe. Ndio ninaambia majirani zetu wa Nandi kwamba mwanamke Mluhya anataka kusukuma tarehe 29, tarehe 27. Ninaambia ndugu zetu majirani wa Nandi kwamba tarehe 27 walio wanasukuma hapa Malava, na nyinyi kwenu kule Kenya South mnasukuma, na nyinyi kwenu kule Moiben mnasukuma, na nyinyi kwenu kule Baringo mnasukuma. Endeni msukuma wenyu, sisi tunasukuma sasa Panyako. Waluhya, we are not fools. In fact, if you check the level of education katika nyumba ya Mluhya ulinganishe na level of education katika nyumba ya Wakalenjin, hawatukaribii hata kidogo. Sasa hii ujanja ile tunaona asubuhi mapema ati Ruto anaondoa candidate wake Gideon Moi mwenye alikuwa anawasumbua, amemuondoa, ameacha UDA kwao peke yake. Kule Moiben hivyo hivyo, kule Kenya South hivyo hivyo. Alafu akishapanga kwao wanakuja anza kunyambanyamba hawa tabia nani wewe. Mimi nasema asante kwenu nyinyi, kwa sababu nyinyi mama zetu ndio walizaa nyinyi na wakazaa nyinyi, wakazaa George Natembeya, wakazaa Dr. Boni Khalwale, wenye msimamo wa sasa venye Michael kijana aliniambia kwamba mwenyewe nuri mtia umetamu sasa siri tamu sasa tena. Sisi tumeamua Wakalenjin watapanga yao, tunawaheshimu. Wajaluo wanapanga yao Kasipul, tunawaheshimu. Wakikuyu wanapanga yao, tunawaheshimu. Lakini yetu ya nyumbani, wapende wasipende, sisi wenyewe tutafanya nini? Tena kakandu kutiumwami. Asanteni sana. Ujumbe ni mmoja, tupigie Seth Panyako awe MP wa Malava. Na kama wewe uko hapa mpigaji kura, mimi sio mgeni kwenu. Mimi sijajilazimisha kuwa kiongozi wenu. Ni nyinyi mmenitunukia heshima kubwa. Kura zote mchume Burundi, Lunyinya, Lukumbe, sikura chiosi mukhuranga Dr. Boni Khalwale. Sikura tena chiosi, ninamuomba mpigie Seth Ambusini. Mnakubali Seth kura? Jambo langu la mwisho, kwa sababu tunaenda mahala mingi, ni kumtia moyo mtu asimdanganye. Kuna kitu inaitwa kwa lugha ya Kimombo opinion polls, kura ya maoni. Kura ya maoni inaonyesha kwamba by election ambayo iko Kenya hii, kule mbele United Opposition itashinda Kenya Kwanza, UDA. Kura ambayo iko magharibi kule Kilifi, United Opposition itashinda UDA. Kura ya maoni inaonyesha kwamba Tharaka Nithi kura itashindwa na upinzani itashinda UDA. Hata Baringo walikuwa wameondoa Gideon Moi kwa uchanja ya rais, lakini kuna mwanaume Mtugen amekataa, amesema biashara ya President Ruto na mtoto ya President Moi hawataingiza Watugen. Mwanaume amesimama independent. Vile vile kule Baringo tunapwaga UDA chini. Sasa swali ni hii, kama Kenya yote inashinda President Ruto, nyinyi Waluhya mnataka muhesabiwe kama wajinga? Mtakubali kutuletea aibu? Mnaniunga mkono kwa msimamo yangu? Mnaunga Mheshimiwa George Natembeya kwa msimamo yake? Mnamuunga Eugene Wamalwa kwa msimamo yake? Ninamshukuru sana, na kura ya maoni hapa iko namna hii. Tumefanya mara tatu. Mara ya kwanza namba 1 alikuwa Seth Panyako. Mara ya pili namba 1 alikuwa Seth Panyako. Sasa mara ya tatu wiki hii niliwaambia mubadilishe swali. Tunataka tujue hizi kura chache chache zenye Seth hapati ni nani anapiga. Wakaniuliza tufanye namna gani? Nikawaambia muweke tuone akina mama wanapigia nani, vijana wanapigia nani, na wazee wanapigia nani. Nimwambie majibu. Kura ya maoni inaonyesha akina mama wote 100% wanapigia Seth Panyako. Kura ya maoni inaonyesha kwamba 80% ya vijana wanapigia Seth Panyako. Na kura ya maoni inaonyesha kwamba kura hizi chache zenye zinaanza kusumbua sumbua, sijui wewe ndio kwa wakua, zinapigwa na wazee. Nyinyi wazee, basahul, nyinyi ndio mwenye mabiti, nyinyi ndio mmezaa vijana. Wakati wewe unabebwa na Faruku unapelekwa Malasi, unabebwa na Faruku unapelekwa Forest Lodge, unapelekwa Golf Hotel, unaacha mama nyumbani na watoto na shida zote kwa nyumba. Ile 1000 2000 unapewa huko, baada ya tarehe 27 hakuna mtu atakupigia simu. Wakati utakuwa na shida, mtu mwenye ataingia kwa boma yako, aidha ni mimi ama Natembeya ama yule mwenye tumetuma na sadaka yetu. Tuache kutawaliana, ndio sisi tupewe heshima. Sasa mimi upiganisha ng'ombe hapa na mimi, hata ndani uko hapa bullfight ya shujaa. Tafadhali, I am serious. We must defeat William Ruto in Malava. Na mimi nikisema hivyo, mimi si adui.